Amen.
Naitwa Simiton Ndimbwa au natumia jina la Great.
Amen. Oh, great.
Yeah.
That's good.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii na Mungu abariki uongozi mzima wa Wasafi na kazi yenu pia ni njema hapa
Amen, amen. Hallelujah.
Amina.
studio.
Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu.
Nataka kushare tu kitu kidogo kuhusiana na masuala mazima ya uongozi.
Okay.
Yeah.
Leadership.
Leadership.
Okay.
Uongozi. Uongozi ni na share nayo kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ni complex.
Okay.
Ni mada tata sana hata kuijadili.
Ni kweli. Ni kweli.
Ya, lakini pia ukweli wa mambo ni kwamba jamii yetu ina changamoto ya uongozi pengine kuliko changamoto zingine ambazo zinaendelea.
Ni kweli.
Yep. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 na 37, Yesu akasema, Biblia inasema Yesu aliwaona makutano wametawanyika kama vile kondoo wasio na mchungaji.
Right.
Na akawaambia wanafunzi wake kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi wachache.
Watendakazi wachache.
Sasa ukilinganisha na Mathayo hiyo hiyo sura ya 23 mstari wa 2, anasema kwamba Mafarisayo na waandishi wameketi katika kiti cha Musa. Umeona? Sasa nilipokuwa nikitafakari kwamba ukiangalia maandiko haya mawili ni kwamba Yesu anasema watendakazi ni wachache, lakini wakati huo huo pia anasema nafasi zimejaa. Kwa maana kwamba tuna vyeo ambavyo vimekaliwa tayari, lakini hatuna watu ambao wanatenda kazi kulingana na matakwa ya zile nafasi.
Umeelewa hivi vizuri, Lilian?
Umeona?
Sana sana. It's very deep.
Kwa hiyo kunakuwa hapo ndipo panapotokea tatizo la nini? La uongozi.
Yesu anasema shambani mwake mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Watendakazi ni wachache.
Wachache.
Na the other side kuna watendakazi ambao wamekalia viti but they're not performing.
Yeah.
Umenielewa sijui?
Hawastahili kukaa kwenye vile viti.
Right.
Yes.
Na kutoka watu waingie shambani hawataki.
Hawataki.
Hawataki. Lakini
Watoke basi wengine waingie, hawataki.
yes, hiyo ndio kwamba kwa nini kunakuwa na changamoto kama hii. Moja, of course kuna sababu nyingi, lakini leo ningetaka niongelee moja tu.
Right.
Yes, moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba kuna kiongozi ambaye anakuwa ni kiongozi yupo pale juu ana wadhifa mzuri, lakini ndani yake ana ile tunasema roho ya utumwa. Yeye ni mtumwa bado. Umeona? Nilianza kuyagundua mambo hayo kadiri mimi ni pastor.
Okay.
Yes, sasa watu wanakuja kwangu kushare mambo hayo, kuwaombea na nini.
Yeah, kushare.
So unakuta huyu ni mke ambaye analalamika kwamba mume wake anamnyanyasa. Unamtia moyo, unamshauri, unamfundisha neno, unamwombea. Lakini kesho yake anakuja dada wake wa kazi, anadai pia mama yule ananinyanyasa.
Anarudi kule kule.
Umeona? Unasema, huyu mama.
Ndio alikuja jana nikamwombea.
Si alikuja kulalamikia.
Naye kumbe ananyanyasa wenzie. Okay. Unamwombea na wewe unamtia moyo. Kesho unakutana na labda huyu ni meneja. Anasema bosi wangu anadharau, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi naye unamtia moyo, unamwombea. Lakini tena unakuja kukutana na wafanyakazi chini ya yule meneja. Nao wanadai kwamba meneja naye anatunyanyasa.
Na wenyewe umeona.
It's a circle.
Kwa hiyo
Yes.
Ni mzunguko.
So mambo yalipozidi kuwa namna hiyo, nikataka kujua kwamba what is behind. Kwa nini kunakuwa na shida kama hii? Kwa nini huyu asipate somo na awasaidie hawa? Nikaanza kutafuta kujua kwamba nini kinaendelea nyuma ya pazia. Amen. Nilipokuja kuanza kusoma Biblia nikaanza kupata baadhi ya majibu ambayo ndo nataka niongelee hapa sasa.
Okay.
Yes. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yeroboam. Yeroboam alikuwa mtumwa wake Suleiman.
Hivi unajua kuna majina fulani huyasikie usikie ovyo, eh?
Yeroboamu.
Yeroboam.
Yeroboam alikuwa mtumwa wake Suleiman.
Yeroboamu.
Suleiman alipomkosea Mungu, Mungu akaamua kuigawanya Israeli. Na ufalme kabila 10 akampa Yeroboam mtumwa wake Suleiman. Ndio identity yake inayotambulika katika Biblia kwamba ni mtumwa wake Suleiman.
Suleiman.
Na Mungu akamtuma nabii Ahiya akampaka mafuta akawa mfalme. Lakini alikuja kuleta changamoto yule Yeroboam katika uongozi wake. Umeona? Ya, ukaona kwamba akaanza namna anavyoongeza uongozi wake, akawa utagundua kwamba kuna kitu anashindana nacho yeye mwenyewe ndani yake. Kwa sababu alianza kuwakosesha Israeli kwa sababu alijua kwamba hawa wako na mimi, lakini wanajua kwamba mimi sistahili kwa sababu mimi sipo kwenye ukoo wa nini? Wa kifalme.
Yeah, wafalme, yeah.
Kwa akaanza akakata connection, wasio wanaenda kuabudu kule, akasema wakienda kule wanaweza kusema ila huku ndo kwa mfalme. Umeona? Na mambo mengine mengi, akatengeneza madhabahu mbaya, akafanya mambo mengi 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 ambayo yalikuwa mabaya sana.
Yeah.
Sasa ukiangalia nyuma yake kwamba nini kilikuwa kinamfanya Yeroboamu afanye mambo yote hayo, ni kwa sababu alikuwa ana roho ya nini? Ya utumwa. Ndani yake Yeroboamu, maamuzi aliyokuwa anayafanya yeye kama kiongozi hayakutokana na maono alionayo juu ya watu, ila yalitokana na Ile utumwa ulioko ndani yake. Kwa alikuwa anaangalia jinsi ya kufeed, kulisha ule utumwa wake. Kwa kitu alichokuwa anakifanya Yeroboam, alikuwa anataka kuwathibitishia watu kwamba naye pia anafanyaje? Anastahili. Wakati watu hawana huo muda wa kutaka kujua unastahili au haustahili.
Wow.
Wanataka matatizo yao yatatuliwe.
Ni kweli.
Exactly.
Yaani unajua mtumishi wa Mungu, leadership ni kitu kikubwa sana.
Yes.
Na ni kitu ambacho kimekosekana makanisani. Kanisani tunachukuliaga tu ni vitu za rohoni, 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 rohoni.
Yeah.
Tusijue kwamba ni institution kabisa ambayo inahitaji pillars za leadership kupitiliza.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo mimi ima sijui unasemaje, but I think hili ni darasa ambalo tunalihitaji tena, Masanja. Tunalihitaji tena na tunahitaji tuwe na muda. Yaani siku hiyo tumuite kama hakuna mwalimu mwingine ili akae atufundishe kiunaga ubaga, kwa sababu leadership is a problem.
Right.
Na makanisani hii maua hatuongelei mambo ya leadership,
Right. Kabisa.
Yes.
Watu wanafundisha vitu vingine.
wanapotezea leadership. Na mimi nimeipenda hii kwamba watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na kuna watu wamekalia viti
Mm.
Viti hawataki.
na hawataki kutoka. Hivi do you know kuna watumishi wa Mungu, yani unajua kabisa huyu ni mzee ameshachoka,
Mm.
Yes.
Mm.
inabidi amimine mafuta kwa kijana, kijana aendeleze, lakini yule mzee yuko kwenye kile kiti bado amekaa,
Mm.
Anyway,
Yes.
haachilii.
mtumishi wa Mungu, sisi tunajaribu kuangalia nafikiri ratiba ya wiki ijayo ina
Naam. Mm. Naam.
Imejaa.
mtumishi wa Mungu.
Yeah.
The next one, producer, tuwe na mtumishi wa Mungu in 15 minutes aweze kushare na watu kuhusiana na leadership.
Okay. Mm.
Na ni kitu kitakuwa tofauti pia hata kwa msikilizaji, ni kitu unique.
Okay.
So mtumishi wa Mungu, kama baada ya Jumapili inayofuata kwenye ratiba yako utatuwekea space ya even 15 minutes tuweze kuja ushare kwa ukubwa zaidi, ili somo itakuwa babu kubwa.
Naam. Mm. Mm. Okay. Mm. Amina.
Yeah. Na baada ya hapa tunatamani uambie watu sasa namba ya simu,
Asante. Namba za simu.
Mm.
kama upo kwenye mitandao ya kijamii, lakini wapi huduma ipo na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Karibu sana.
Okay, namba yangu ya simu ni Vodacom 0768 150 221.
0768 150 221. Irudie baba.
0768 150 221.
68 150 221. Umetisha sana.
Napatikana Tegeta Wazo.
Okay. Tegeta Wazo. All right.
Huduma inaitwa Wana wa Mungu.
Okay. Jamani, unaweza kumpigia mtumishi wa Mungu Pastor Simiton na mkaweza kuwasiliana, lakini Jumapili itakayofuatia baada ya hiyo inayofuatia mbele yake atakuja ashare na sisi kuhusiana na habari ya leadership, na najua utabarikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Pastor, thank you so much for coming.
Thank you too.
Hapa ni kwako, feel free wakati wote likiweko jambo tushtue, na sio lazima kuwe tuna habari ya leadership.
Amina. Amina. Amina.
Mungu akikusemesha kitu ambacho nafikiri ni vizuri kushare na watu wa Mungu, this is your platform.
Mm.
Make sure unawasiliana na sisi, unajua una namba ya producer, tujipange afu uje ushare na watu wa Mungu.
Amina. Mm.
Thank you so much, Pastor.
Amina, amina.
Asante Pastor, God bless you.
Nimekupenda sana Pastor.
Amina.
Asante sana, Mungu akuongoze.
Amina.
Amen.
Asante, asante. Ikiwa imetimia saa 4.